Kisha pasi na wanafanikiwa kuvuka katikati ya uwanja. Saydou
Vunja kati basi.
jaribu kuweka cross ndani kule na Facho. Imekaa ile kwenye kamba vyema kabisa katika miguu yake Habeel Moshi. Ile Crown sasa inaanza kuonekana ule mng'ao ambao mashabiki walitamani kuona. Ilipigwa cross majanga, Saydou ndo wa kwanza kuwini mpira, akamwachia mwenzake ambaye aliweka cross, faida ya bao ambalo linaweza kuweka katika sehemu nzuri.
Tazama pasi mpenyezo hiyo iliyomkuta Saydou, akauwai kabla hujatoka katika mstari, akampunguza mmoja, ikaja ikajazwa cross ambayo ikamkuta Habeel Moshi. Alichokifanya tu kwa kuwa goalkeeper tayari alikuwa amekwisha hama upande, akaukanyaga tu ama akautap kidogo, goalkeeper akaenda huku akapishana na mpira na kuiandikia Crown goli la kwanza, goli lao la tatu katika mashindano haya, wakifungwa magoli matatu.
Makofi ya Zabibu Kiba. Ni mpira ambao unatengwa sasa na Crown. Weka ndani kule sasa. Saydou! Mwamba yule yule Saydou anapiga na kudunda dunda viwanjani kama Peter Shalulile. Celebration ambayo inaenda kwa hapa unafuu wa kupata matokeo wa mabao mawili katika mchezo huu wa mwisho kabisa kukamilisha ratiba ya michuano hii. Wanafungua masikio sasa, wanasema semeni, pengine masikio yalikuwa yameziba.
Tazama baada ya mpira ule wa adhabu uliopigwa, wakati mlinzi alipokwenda akaukosa, alivyoweka kifuani akafanya tani ya maana sana, wakati anageuka tu vile akaachia kombora ambalo likamshinda mlinda mlango na kuiandikia Crown goli la pili.
Dakika ya 44.